Kumtaka mke wake nyuma ya maumbile, kinyume na maumbile yake. Akishasema hivyo tu, akishadai hilo tu, mwanamke huyu apaki virago vyake aende kwao bila kwamba nimekuacha. Je, wapo wanaweza haya? Waislamu wanawake wanaweza hayo? Wakati mwanamume amejenga nyumba, ana kazi, ataweza? Ataweza kuchukua maamuzi hata kama mwanamume huyu ana nyumba? Kwa sababu wamama wengi wanabaki kwenye ushenzi kwa sababu ati mume ana nyumba. Decision, kuchukua hukumu, kuchukua jawabu ya Kiislamu hawezi, kwa sababu mume alionaye ana kazi, amejenga nyumba, sijui ana nini, hivyo tu. Lakini ataomba talaka wakati mume wake hana kazi, amefutwa kazi, talaka zitaimbwa ndani ya nyumba hiyo, lakini si kwa sababu ya swali. Nani kashaitishwa talaka kwa sababu ati aswali? Hakuna. Lakini hebu kosa kazi mwaka mmoja, miaka miwili, haoni, wallahi ataenda Saudia bila hata kuomba ruhusa. Atatafuta agent, atafute pasipoti, atafute safari, utaambiwa siku anaenda kupanda ndege. Basi mimi nilikuwa nimepanga safari, hata ndio mashapigiwa simu, nataka niende Nairobi hivi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, itakapokuwa sasa tunataka sisi tuwashinde mashaitani wa kijini wasiweze kutusaliti na kutushinda na kuweza kuwashinda wanga na wachawi, ni lazima tu rebuild dini yetu, tuijenge upya dini yetu. Jadidu imanakum bila ilaha illa Allah. Mtume anasema zijengeni upya imani zenu kwa kukithirisha nini? La ilaha illa Allah. Kila wakati la ilaha illa Allah, ili imani zirudi kwa mpya. Wa aktharu tasallutu arwah ala ahli, na kisha wingi wa watu kusalitiwa na kushindwa na mashaitani ni kwa sababu min qillati dinihim, ni kwa sababu ya uchache wa dini yao, wa khirabi qulubuhum, na nyoyo zao kuwa gofu, nyoyo imekuwa gofu. Mtume anasema aljawf, moyo ambao kiwiliwili ambacho hakijui Qur'ani, mithlu baitul khirab, hiyo ni sana nyumba gofu. Ikiwa mtu Qur'ani hajui Qur'ani, hata hajui falak, hajui an-nas, hajui ikhlas, hajui Qur'an in general, huyu ni sawa sana nyumba gofu. Kwa hivyo ili kwamba sisi mashaitani wasitukize na wanga watukimbie mbali, tuhakikishe dini yetu tunaisongeza mbele. Kwanza viwango vya dini vinaongezeka kila uchao. Muislamu asikae mwaka uliopita sura yake ni ikhlas, mwaka ujao sura ni ikhlas, haongezi hata aya. Muislamu ajaribu hata kama ni kwa siku, angalau apate aya moja ama hata nusu aya ambayo ataiongeza ndani ya programu yake ya Qur'an. Chukua masafu yako, chukua juzuu yako. Mimi najua sura 6 maisha yangu yote, basi nitaongeza aya moja moja kila siku. Mfuate imamu wako msikitini. Hebu ustadhi, nisikilize hizi ayati, nisikilize hizi sura zangu. Akusikilize, akwambie hizi ziko sawa. Aya niongezee nyingine. Akuongeze aya moja uende zako. Kaa wiki nzima, njoo mwambie ustadhi, leo nimeshika hii aya. Uisome siku. Ndani ya mwaka mzima ndugu yangu umemaliza sura. Na itakuwa umesonga pale. Kwa hiyo ili mashaitani watukimbie sisi, wakae mbali wasitusumbue, tuhakikishe dini yetu inaongezeka na nyoyo zetu zinaondoka kwenye ugofu. Wa alsinatuhum min haqaiqi dhikr. Kisha jambo jingine anasema na kule kwamba ndimi zao watu zimekuwa mbali na utaji wa Allah. Kutoka asubuhi mpaka jioni ulimi haumtaji Allah, haujasema astaghfirullah, haujasema subhanallah, haujasema alhamdulillah, haujasema Allahu akbar, haujasema la hawla wala quwwata illa billah. Yani haqaqi dhikr, zile tajo baqiyatu salihat, yale mema yaliyobakia yote ambayo ni adhkar, sisi hazipo, ni system ya maisha. Muislamu anaamka akilala hajui kumtaja Allah, hajui dua za kuamka, hajui dua za kutoka kulala, hajui dua kuvaa nguo, hajui dua kuvaa nguo, hajui dua kuingia msikitini. Zote hizi Muislamu asijui. Tumevaa nguo, tunasoma dua gani? Tunavua nguo, tunasoma dua gani? Naam. Nani shekha atasoma dua kuvaa nguo? Kwa sababu sote tumevaa nguo. Tunapovaa nguo tunasoma dua gani? Naam shekha. Wakati umeshika shati lako zuri, Nataka kuliweka katika mkono wa kulia, unasoma dua gani? Ikiwa ni mzito inshallah Jumanne ijayo mmoja aje isome hiyo dua inshallah. Kwa hiyo dua kuvaa nguo, na kuna dua za kuvua nguo. Wakati umevaa nguo mpya, wakati umeona mwenzako Muislamu amevaa nguo mpya, pia kuna dua unamsomea. Kwa kule kumwona ndugu yako tu leo na yeye amevaa uzi mwingine mpya, sio mtazame mpaka ipasuke. Kuna dua gani? Unamwambia ilbas jadidan, ndugu yangu Muislamu aendelea kuvaa nguo mpya, waish hamidan, na uishi aliyakuwa wewe unamshukuru Allah, wamut shahidan, na ufe aliyakuwa wewe ni shahidi. Hii ndio dua wakati umeona ndugu yako Muislamu amevaa nini? Nguo mpya. Na zipo nyingi. Kwa hivyo uchache wa ndimi kumtaja Allah ni sababu ya watu kusalitiwa na mashetani. Mtume anasema wa inni la astaghfirullah fil yawmi akthara min 70 marra au 100, na mimi mtume wenu ninaleta istighfari kwa siku mara 70 au mara 100. Bimaana kwa siku nasema astaghfirullah astaghfirullah mara 70 au mara 100. Huyu ni mtume wa Allah. Sisi tunasema mara ngapi? Haqaiqi dhikri, uhakika wa watu kumtaja Allah ni sababu mojawapo ya kuepukana na vituko vya wanga mashetani. Wa ta'widha wa tahsinat an-nabawiyya, na zile dua za kinga ambazo mtume alizifunza Muislamu awe anazisoma, kwamba umetoka hapa umeshukia sehemu nyingine, kuna dua kushukia sehemu hiyo. Ukishaisoma mtume anasema hatodhurika huko na vituko vya wanga wa huko wala mashetani wa huko mpaka arudi nyumbani kwake. Warubama kana uriyanan fayuathar fi hadha, huenda kwamba mtu hajasoma hizi dua, hajui Qur'an, hajui dua zozote, yupo yupo tu. Shaitani akishakuona wewe umevaa umevua nguo chumbani kwako uko uchi, huenda akaathirika na wewe, hata yeye pia akakupenda, ukaona sasa mambo yanabadilika. Kuna majini wa kike na wa kiume wako ndani ya nyumba zetu. Itakapokuwa unavua nguo bila kusoma dua, hata yeye anaweza vutiwa. Akishavutiwa hata kuja kuambia ndugu yangu ninakupenda, yeye atafanya vitu vyake tu. Mara utaanza magonjwa ambayo si ya kawaida, mara utaanza kupoteza nguvu zako za kiume, mara utaanza kuchukia mke wako, mara utajipata kumwendea mke wako nguvu zinaisha, kwa sababu tayari kuna yule aliyokupenda na anahitaji afya hiyo. Lakini unatoa nguo zako, bismillah, Allah anakuwekea pazia, pazia ambayo yule jini pale ndani ya nyumba hakuoni. Thumma qala walau kushifa alghita, Sheikh anasema lau itaondolewa pazia baina yetu sisi na mashaitani wa kijini wetu tunaweza kuwaona, la raaita akthara nufus albashariyya, tungeona viumbe vingi ambavyo sisi hatuwezi kuviona. Lau Allah angetuondolea pazia pale nyumbani mwetu mule, tungeona vitu vingi ambavyo hatuwezi kufanya nini? Kuviona. Saraa hadhi arwah alkhabitha wa hiya fi usraha wa qabadatiha, ukaviona navyo pia vina familia zao pale ndani, vimeweka vitanda vyao pia pale ndani, vimeweka malazi yao, vimepanga kitchen yao, vimepanga dining room yao, lakini Allah akatuzibia tusivione. Sasa ikiwa Allah ametuzibia, wao wanatuona. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika Ibilisi na ndugu zake wanakuoneni, lakini nyie hamuwaoni. Shaitan au majini, Allah anasema wanatuona sisi, lakini sisi hatuwezi kufanya nini? Kuwaona. Inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun. Kisha Allah anamaliza aya akisema tumejalia mashetani kwamba ni vipenzi vya wale ambao hawana imani. Kwa hivyo mtu akija, mimi na mnyama wangu na rohani wangu na subiani wangu jini wangu mzuri, huyu hana imani kwa mujibu wa aya, si Muislamu. Muislamu hana cha rohani, Muislamu hana cha subiani, bali akiwa amesibiwa na majini atafight wa mtoke. Lakini mimi Mashetani wangu mimi wazuri. Wewe si Muislamu. Wewe unayedai kwamba mashetani wako ni wazuri si Muislamu, kaa ukijua hilo. Kwa mujibu wa aya Allah anasema inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun. Sisi, Allah anasema sisi tumejalia mashetani ni vipenzi, ni wasimamizi wa wale wasio na imani. Kwa hivyo ikiwa shekhe anapandisha marohani hana imani, huyu si Muislamu. Ikiwa mama wa Kiislamu ana marohani wake hataki kuwatoa, huyo si Muislamu. Ikiwa mzee wa Kiislamu anao marohani wake anadai wanamsaidia mambo yake yananyooka, si Muislamu huyo, kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hivyo watu wasitatizike bwana. Ikiwa Muislamu amesibiwa na majini, wameshamuingia wamemtawala, apambane wamtoke, abakie yeye la ilaha illallah. Sio kisa Qur'ani kichwa kinaniuma, alafu ikiwa maneno ya Allah ukiyasikia unaumwa na kichwa, si hatari? Kama Qur'ani ukisikia unapagawa, hatari hiyo. Pambana au majini wa kutoka kabla uondoke duniani. Pambana au majini waondoke na maisha kabla uondoke ndani ya dunia hii. Lakini watu wameridhia, ananunua pete hii, anunue pete hii, anunue shuka hii, anunue shuka hii, yote hii irdhaan lahu, kuwaridhisha hao mashetani. Haramu, shirk. Nunua shati lako zuri, nunua kanga yako zuri, nunua jalbabu yako mzuri, nunua baibu yako mzuri, vaa, usitiri uchi wako, umwabudu Allah. Acha kuvaa nguo za majini bwana. Jishuka na mstari mwekundu, jishuka lina chapa ya mwezi na nyota, mwingine amevaa hivi, mwingine mashanga shanga haya. Hii shekhe, hiyo ni hatari. Uislamu hauna hayo. Uislamu, Mtume anasema albisu min thiyabikum albayada, enyi Waislamu vaeni katika nguo zenu nyeupe, pendeleeni kuvaa nguo nyeupe. Wakafinu fihi mautakum, kisha wakafanini maiti wenu kwa nguo nini? Nyeupe. Kwa hiyo Muislamu apende shati lake leupe, kanzu yake nyeupe, kofia yake apende nyeupe. Yaani mavazi yanayopendeza kwa Waislamu aliyohimiza Mtume, aliyohusia Mtume ni mavazi meupe yasiyo na sharti kwamba eti nakabidhiwa jishuka hili la Alhamisi mpaka Alhamisi ndio livae. Hiyo ni hatari ndugu yangu. Hayo ni maisha tofauti, huo si Uislamu huo. Na wale mashaikh wanaofanya shughuli hizo kuwapatia watu manguo ya mashetani na waache ama ashukie hellfire. Angelifanya hilo Rasulullah kwamba masahaba pia na mashuka yao ya marohani, masahaba pia na mapete yao ya majini, lakini hakuna. Hakuna. Kwa ni tabibu nani tumwende ili asitupatie mashuka atutibu Kiislamu? Nukta ya kwanza tukifika kwake akwambia, ndugu yangu, unazijua adhkari za asubuhi na jioni? Unazijua tajo dua za asubuhi na jioni? Ah, sijui. Nakala za dua hizi hapa. Kama hujasoma wapelekee binti zako, watoto wako nyumbani wakufunze hizi dua. Hiyo nukta ya kwanza kabisa. Lakini nazi iko wapi? Nazi kavu, mayeviza yako wapi? Shilingi 7 nyeupe ziko wapi? Huyu ni mshirikina. Lakini tabibu wa kisawasawa atakuuliza dua za asubuhi na jioni, atakuuliza ibada yako ya sala iko vipi? Je, una swali unafahamu swala? Qur'an umefikia wapi kuijua? Hao ndio wanahitajika. Yaqulu al-Imam Ibn Taymiyyah mutahaddithan 'an al-mu'alij, anasema Imam Ibn Taymiyyah anapomzungumzia tabibu wa kisawasawa anasema wafihim, na wapo matabibu ambao man salaka fi daf'i adwanihim, ambaye ameshika barabara ya kuzuia matatizo ya mashetani na wanga, maslaka la adla, njia ya uadilifu. Anajaribu kuelekeza watu kwenye usawa na uadilifu. Wapo alladhi amara Allahu bihi wa rasuluhu, uadilifu ambao ameamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wapo matabibu kama hao ambao ukifika kwake hata kuambia wewe unaitwa nani, mama yako anaitwa nani, hebu leta kiganja chako tutazame, wewe ulizaliwa lini. Haimuhusu hiyo. Atakuuliza, ndugu yangu, haya yamekusibu kutoka wakati gani? Ilikuwa kwa vipi tatizo kama hili? Na umekaa nalo kwa muda gani tatizo hili? Wewe unajua, labda ukilala ndugu yangu ndoto gani zinakufuatilia kila mara, au labda unapokaa unajihisi vipi? Naam, umetibiwa wapi na wapi?
Na kutoka za tiba zako umefikia wapi? Hayo ni masuala ya kawaida, yani yanaeleweka. Lakini hebu mama yako anaitwa nani? Na babu yako? Na huyu shangazi anafuata nini kwenye tiba? Kwa hiyo Sheikh anasema, Imam Ibn Taymiyyah anasema wapo tabibu ambao wameshika barabara ya usawa aliyoiamrisha Allah na mtume wake. Fa innahu lam yadhlimuhum bal huwa muti'u lillahi ta'ala wa rasuluhu fi nasrati madhlum, bali hao matabibu hao hawajachanganya na dhulma ndani yake, bali hata wao wanajaribu kumtii Allah na mtume wake na kumsaidia ndugu aliyodhulumika. Wa ighathati malhufi wa tanfisi al-makrubi, kumsaidia aliyebanika na matatizo na kumnasua kwenye shida ambazo kwamba zimezunguka ndugu yake Muislamu, bitariqi shar'i, tena kwa njia ya kisheria. Kwa njia ya kisheria. Ndugu yangu, ukiamka asubuhi, kwanza hakikisha unaswali swala kwa wakati wake. Baada ya swala kwa wakati wake, hakikisha dua hizi unazidumisha. Baada ya dua hizi, jaribu kuongeza ibada zako, funga sunna, jaribu kutoa sadaqat. Huyu ndio tabibu anahitajika. Dau mardakum bisadaqa. Mtume anasema tibuni magonjwa yenu ama tibuni maradhi yenu kwa sadaka. Kwa hivyo mgonjwa aimizwe kutoa sadaka, aimizwe mgonjwa. Miongoni mwa tiba kubwa ni mtu awe mtoaji. Hiyo ni tiba kubwa sana. Wewe ukiona pale ndani ya boma lako, ndani ya nyumba yako, katika familia yako magonjwa hayaishi, baba hospitali, kutoka hospitali baba, mama, mama, mtoto, mtoto, shangazi, shangazi nani? Toeni sadaka, toeni sadaka. Ndugu zetu Waislamu hawa wa Kisomali wanaweza nunua mbuzi wao, wakanunua mchele wao, wakapika chakula margedi mzima, wakaita watu msikitini, chakula cha mchana. Wakimaliza pale, ndugu zangu, tumeweta hapa mpate chakula cha mchana, kisha tunaomba dua. Tuna ndugu yetu hapa mgonjwa au shangazi yetu mgonjwa, na wallah wanafaulu. Sisi tutafanya hili lini? Kwamba labda tumekaa kama family, mtu na mtu, baba na mke wake na wanao wakakaa watayarishe chakula cha mchana ama chakula cha mchana, waite watu waje wale chakula kile, kisha waombe dua. Wangapi washafanya? Sisi katika jamii ya Kidigo, Waislamu wa Kidigo, budget mpaka maji ya kunywa, budget mpaka maji ya kunywa. Kwa maji machache tu. Budget shaka mpaka maji ya kunywa, ndugu yangu, maji ya kunywa budget. Hata ile kwamba kumekuja mgeni, first aid, hebu lete maji ya kunywa huko, lete jagi la maji liwekwe pale, glasi ziwekwe pale juu ya meza, mpaka aombe. Shekhe mgeni anaweza kaa kwa mdigo mpaka aombe maji. Si hatari shekhe hiyo? Utakaa mpaka ufanye kuitisha jamani maji ya kunywa. Subhanallah. Afdalu sadaqa saqiyul ma. Mtume anasema sadaka iliyokuwa bora ni kunywesha maji. Kunywesha maji, sadaka kubwa iliyo bora hii. Inshallah taala hapa mpaka Ijumaa tupate ndoo ya maji pale na mfereji wake mmewekwa juu ya stuli pale, Waislamu wanakunywa. Nani atafanya sadaka hiyo? Hapa msikitini hapa, yeye ndio pale mlangoni na maji ya kunywa. Hatufikiri hili. Hatutaki ujira huo. Sisi wakazi wa Kwale ujira hatutaki sisi. Kwamba sasa Muislamu ameleta tanki lake pale dogo, pipa lake imedungwa mfereji imewekwa pale. Au imeletwa ile friji ya kuweka mtungi juu ile, inaitwa nini shekhi? Deji dude unabalika mtungi hapo juu watu wakunywa maji baridi. Ndiye pale. Hatufikiri. Dispenser iwekwe pale msikitini. Zote hizi ni amali zifanywe. Leo ameleta huyu maji, kesho analeta huyu maji, kesho kutwa analeta huyu, watu washindana. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Watu washindana. Leo huyu amenunua mtungi wa maji ameleta. Kesho zinashindana hapo, ikiondoka inabandikwa hii, ikiondoka inabandikwa hii. Wewe unafikiri utaumwa lini wewe? Sadaka magi, wallahi magonjwa yote utasahau pale nyumbani. Lakini ustadhi hatulali, ustadhi hatulali, hamlali, hamtoi sadaka, hamtolala vipi nyie? Hamtoi shekhe. Kwa hivyo miongoni mwa tiba sahihi bora yenye taathira ni watu wafungue mikono yao watoe. Umepata shilingi 300 kwa siku, toa 50 yako, toa 20 yako. Toa kwa ajili ya Allah. Toa kwa ajili ya Allah. Ama tumekuwa kama walevi pia sisi. Kwa sababu walevi watanunuliana pombe kila kitu, lakini hebu naombe tu ngo simu kama tanunua.
Sisi pia hatutoi kwa ajili ya Allah mpaka tuje masala ya shirki. Lao ataitwa mganga, hapana zuza. Watu wote watachanga mpaka waswali. Mpaka wanaoswali kwa watachanga 500 500. Lakini msikitini, msikiti wa stima. Msikitini hakuna maji ya kutawadha. Lakini 500 500 itachangwa hapa. Golini yote itachanga, mganga aje azuezue hapa. Khatar. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wapo matabibu ambao wameshika barabara ya usawa kwa ajili ya kusaidia ndugu zao Waislamu. Njia sawa ambayo laisa fiha shirk, haina ndani yake shirk bil khaliq, ya kumshirikisha Allah, wala dhulmu lil makhluq, wala kumdhulumu kiumbe. Wapo matabibu sahihi ambao wamejiepusha na ushirikina kwa kumshirikisha Allah na vile vile kumdhulumu nani? Yule mgonjwa. Wa mathla hadha la tu'dhihi aljinn imma lima'rifatihim li'annahu 'alim. Na tabibu kama huyu atakayeshika barabara ya sawa hawezi kukerwa na majini, hawezi kuudhiwa na majini wala wanga. Atafanya tiba zake mpaka siku Allah atamchukua duniani. Hakuna siku atadhurika tena kabisa. Bwana mmoja alikuwa kila mara akikutana na mimi ananiuliza baadhi ya madawa. Ustadh, unajua dawa hii? Ustadh, unajua dawa hii? Mwisho ikawa ananikera, nikamuuliza, kwa ndugu yangu wewe unataka nini hasa? Mbona hizi dawa unaniuliza tu majina wewe? Mara ustadh, hii unajua, hii unajua. Kumbe bwana ni tabibu lakini wajificha, tabibu la amechanganya changanya vitu vyake. Kaenda kufanya tiba pale. Jini amepanda juu. Yeye anaona njia mwafaka achukue yai, achukue kuku. Yule kuku alipomchinja, zile damu za kuku ikawa anazidonesha kwenye miguu ya mgonjwa. Yule jini akagura kutoka kwa mgonjwa, kaingia kwake tabibu, kaparalyze. Nikimtaja ni mtu wenu hapo Kwale, mtamjua na mkimtafuta mtamuona kwele paralyze. Wapo. Kwa hiyo tabibu atakapojibidisha kuepukana na ushirikina, Mwenyezi Mungu atamlinda dhidi ya vituko vya majini na mashetani, vile vile na vituko vya wanga, kwa sababu hao majini la tuudhihi aljin, itakuwa hawezi kumuudhi, imma limaarifatihim, imma kwa kujua kwao kwamba huyu jamaa si wa kawaida, lianna wa'ad, kwa sababu anajibidisha kwa mwadilifu, wa imma liajazihim anhu, ama kwa sababu ya kushindwa kumtatiza. Ima jini ashindwe kumdhuru huyu tabibu kwa sababu anamjua tabibu huyu yuko sawa sawa, ama wajaribu washindwe. Ndio mara nyingi watu wasema, wakati mwingine jamaa wanajaribu, wakati mwingine wanajaribu. Wayambaghi wa in kana aljinnu min al-afarit wa huwa dhaif, na wakati mwingine atakapokuwa jini ni yule afariti, wale majini wakongwe, na tabibu ni dhaifu wa tauhid, faqad tuudhi, inaweza akamkera huyo tabibu. Itakapokuwa tabibu tauhidi yake kwa chini, amechanganya changanya mambo na majini ni wale wazee kweli, huenda tabibu huyo akatatizika. Wayambaghi limithla hadha an yahtariza biqira'ati muawidhat wassalat wadua. Kwa sababu hii anahimizwa tabibu ajibidiishe kusoma Qur'ani kwa wingi na adhkari za kinga na hifadhi sala zake na dua mbalimbali, wa nahwi dhalika mimma yuqawi al-iman, na mfano wa hayo katika yale ambayo kwamba anafanya imani iwe strong. Tabibu ajibidishe sana. Watajannaba dhunub, na ajiepushe na madhambi. Biha yastatilu alayhi, isije majini wakamchezea kwa njia hiyo. Fa innahu yujahid fi sabilillah, kwa sababu hapo kwenye tiba afahamu kwamba tabibu yuko kwenye jihad fi sabilillah. Wa hadha min a'zam aljihad, na hii njia ya matibabu ya Kiislamu ya Kisunna ni miongoni mwa jihadi kubwa. Fayahdhar an yansura aladu alayhi bidhunubi, na achukue tahadhari tabibu asije adui akapata nusra kwa madhambi yake. Ikawa tabibu ni mwovu, mara anazini na wagonjwa wake, mara anafanya uchafu huu, isije majini na wanga wakapata nusra kwa sababu ya madhambi yake huyu tabibu.
Kwa hivyo tabibu ajibidishe kumcha Allah, ajiepushe na fuliza, ajiepushe na fuliza, ajiepushe na nini? Na beti. Kwa sababu leo hata mashaikh wana beti. Ajiepushe na upuzi kama huu. Ajiepushe na zinaa na ajaribu kwa hilo. Na ikifikia pahali unaitwa pahali peke yako, wasema hapana, mpaka nitakuja na mwenzangu. Tabibu asiwe peke yake. Tabibu asiwe peke yake popote. Ima mgonjwa ataweza kusimamia gharama za watu wawili ama watatu, aweze. Kama hawezi, na afike sehemu ya tiba. Lakini usiwe simu tu tayari utoke peke yako wewe. Hii ni mitihani ya manabii. Yusuf alayhi salatu wasalam anamueleza Allah ndani ya Qur'an, Allah anaitaka sahihi. Anamueleza Allah, e Allah, wa in tasrif anhunna kaida wa in tasrif anhunna kaidahun asbu ilayhin. E Allah, ikiwa mimi hautoninusuru na vitimbi vya hao wanawake, mie nitawaangukia wote hao. Wa akun minal jahilin, kisha niwe miongoni mwa watu wajinga. Yusuf alayhi salatu wasalam, mtume wa Allah. Leo Sheikh ati anatibu na tiba hii yuko peke yake, yuenda huku yarudi huku. Ndugu yangu, sema ukweli, hakuna mwanamume yoyote anaweza vitimbi vya mwanamke, hakuna. Na kama yupo ni mgonjwa. Mwanamume ambaye anasema yuko ni mgonjwa, wallahi. Wewe ukijiona unaweza kwa wanawake na una shida, wewe una matatizo. Una matatizo. Ungekuwa na afya kamili usingeweza. Kwa hiyo tabibu awe na mwenzake. Hii ni wasia tunaopatia ndugu zetu Waislamu na wale wanaojihusisha tiba hii. Wewe kama umechagua kwamba utatibu watu kwa tiba aliyofundisha Mtume, hakikisha uko na mwenzako popote unapoenda, ili kupunguza fitna iliyopo baina ya kazi hiyo. Huo ndio ukweli. Kwa watukufu Islam, tabibu na sharti za tiba. Tabibu wa Kiislamu wa Kisunna anayekubalika ni yule anayejihimiza kumcha Allah, anayejihimiza kubeba tauhid na kuwahusia ugonjwa wake tauhid, na watu wa mgonjwa wanapokuja awahusie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo mengi au machache, Allah tuwafikie kila la kheri, aturuzuku tauba kabla tujafa, atupe taufiki kutamka la ilaha illa Allah wakati wa kuaga dunia yetu, na atukubalie ibada zetu, na atusamehe madhambi yetu ya dhahiri na asiri, makubwa yake na madogo yake. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.